Wanasema Waswahili, mtazamaji, kwamba usipende kufitinisha watu kwa faida yako wewe mwenyewe, manake ipo siku watakuja kugundua na utabaki peke yako. Mwogope Mwenyezi Mungu, mambo yako yataenda sawa sawa. Ujambo popote pale ulipo na karibu katika kipindi cha Sifa. Leo hii tuweze kukubariki na waimbaji ambao wamesafiri kutoka mbali ili waweze kufika hapa watupambie makala yetu kwa nyimbo ambazo wameandaa tena kwa siku nyingi sana tu ili tuweze kubarikiwa. Wanatokea kanisa la Narok Central, ndio kwaya ya kanisa hilo, kanisa la Narok Central. Na kwaya hii ilianzishwa kitambo sana, kitambo sana tu. Ilianzishwa mnamo mwaka wa 1970, alafu wakafanya kazi kidogo kidogo, mambo ya hapa na pale, shughuli hapa na pale. Ilipo timu mwaka wa 2009 sasa wakajirudi vizuri kabisa, wakajipanga, wakajitokeza na kuendelea na kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu. Ni kwaya ambayo ina wanachama 55. Naamini kwamba kama kuna wale ambao hawajafika hapa leo ni wachache, manake wengi wamejitokeza kufanya kazi hii, na wana DVD ambao wametoa na mambo mengi tu mazuri ambayo wamejihusisha nayo kama waimbaji wa kwaya hii ya Narok Central. Moja kwa moja ni kupeleke hadi kwa fungu letu la leo ambayo tutatafakari, na naomba uweze kufungua pamoja nami kitabu cha Warumi 12:2. Kitabu ni cha Warumi 12:2. Naomba utafakari haya tunapo msifu Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema, msiige matendo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kugeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kujua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo njema linalompendeza kikamilifu. Inatuhimiza kwamba tusiige matendo ya ulimwengu huu. Naamini kwamba ujumbe huu kwa upana na undani utapata kupitia nyimbo za waimbaji hawa kuanzia hivi sasa.
Atakuja Mfalme Yesu, sio kama mwana wa seremala, na kila jicho litamwona atakaposhuka mawinguni. Atakuja Mfalme Yesu, sio kama mwana wa seremala, na kila jicho litamwona atakaposhuka mawinguni. Jitahidi kumlaki mawinguni katika juu ya washindi, hapana giza pale mzuri wa Mungu. Jitahidi kumlaki mawinguni katika juu ya washindi, hapana giza pale mzuri wa Mungu. Hata wale waliomchoma kwa mikuki watakiria kwamba hakika yeye ni Mwokozi atakaposhuka mawinguni. Hata wale waliomchoma kwa mikuki watakiria kwamba hakika yeye ni Mwokozi atakaposhuka mawinguni. Jitahidi kumlaki mawinguni katika juu ya washindi, hapana giza pale mzuri wa Mungu. Jitahidi kumlaki mawinguni katika juu ya washindi, hapana giza pale mzuri wa Mungu. Jitahidi kumlaki mawinguni katika juu ya washindi, hapana giza pale mzuri wa Mungu. Jitahidi kumlaki mawinguni katika juu ya washindi, hapana Pale mjini mzuri wa Mungu. Kila niendapo linaniandama lisiniache, kando kando ni msiri wangu, nisione mazuri ya mbinguni. Ole wangu maskini dhalili, nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Kila niendapo linaniandama lisiniache, kando kando ni msiri wangu, nisione mazuri ya mbinguni. Ole wangu maskini dhalili, nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi? Sifa na utukufu zimrejee yeye aliyechukua masikitiko na kujitwika huzuni zangu. Alijeruhiwa kwa maovu na kuwa laana dhidi ya sheria. Kwa kupigwa kwake nimepata wokovu. Sifa na utukufu zimrejee yeye aliyechukua masikitiko na kujitwika huzuni zangu. Alijeruhiwa kwa maovu na kuwa laana dhidi ya sheria. Kwa kupigwa kwake nimepata wokovu. Katika viungo vyangu naliona sheria iliyonifunga mateka, bali katika sheria namwona Yesu. Nisitende dhambi, kwa maana nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wangu wa ndani. Katika viungo vyangu naliona sheria iliyonifunga mateka, bali katika sheria namwona Yesu. Nisitende dhambi, kwa maana nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wangu wa ndani. Sifa na utukufu zimrejee yeye aliyechukua masikitiko na kujitwika huzuni zangu. Alijeruhiwa kwa maovu na kuwa laana dhidi ya sheria. Kwa kupigwa kwake nimepata wokovu. Sifa na utukufu zimrejee yeye aliyechukua masikitiko na kujitwika huzuni zangu. Alijeruhiwa kwa maovu na kuwa laana dhidi ya sheria. Kwa kupigwa kwake nimepata wokovu. Sifa na utukufu zimrejee yeye aliyechukua masikitiko na kujitwika huzuni zangu. Alijeruhiwa kwa maovu na kuwa laana dhidi ya sheria. Kwa kupigwa kwake nimepata wokovu. Sifa na utukufu zimrejee yeye aliyechukua masikitiko na kujitwika huzuni zangu. Alijeruhiwa kwa maovu na kuwa laana dhidi ya sheria. Kwa kupigwa kwake nimepata wokovu. Kina cha upendo wake hakiwezi elezeka, Aliacha utukufu wake akaja ulimwenguni ili aokoe wanadamu waliopotea, ili aokoe wanadamu waliopotea. Kina cha upendo wake hakiwezi elezeka. Aliacha utukufu wake akaja ulimwenguni ili aokoe wanadamu waliopotea, ili aokoe wanadamu waliopotea. Upendo usio na mwisho wake, upendo uliochukua laana na kubeba msalaba kuelekea Kalvari. Upendo hata kifo cha aibu. Upendo usio na mwisho wake, upendo uliochukua laana na kubeba msalaba kuelekea Kalvari. Upendo hata kifo cha aibu. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wake, kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wake, kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Mpendane kama mimi nilivyowapenda. Upendo usio na mwisho wake, upendo uliochukua laana na kubeba
Baba yetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako uje kwetu, mapenzi yako na yatimizwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe na deni zetu, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, mapenzi yako na yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako uje kwetu, mapenzi yako na yatimizwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe na deni zetu, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, mapenzi yako na yatimizwe.
Asubuhi uwe nasi, shinda nasi mchana kutwa, utulinde na usiku, basi sisi tutashukuru ikiwa tutasahau kawaida yetu binadamu. Neema yako itukumbushe Baba, tukushukuru siku nyingine. Asubuhi uwe nasi, shinda nasi mchana kutwa, utulinde na usiku, basi sisi tutashukuru ikiwa tutasahau kawaida yetu binadamu. Neema yako itukumbushe Baba, tukushukuru siku nyingine.
Dunia ya machafuko, twazidi kusononeka, magonjwa, njaa na ajali, twawapoteza wapendwa wetu, mpaka lini haya yaishe?
Vumilia muda kitambo, Mwokozi wetu na atarudi, waliolala wafufuliwe, tuishi naye Bwana Yesu, hatutaona mauti tena. Dunia ya machafuko, twazidi kusononeka, magonjwa, njaa na ajali, twawapoteza wapendwa wetu, mpaka lini haya yaishe?
Vumilia muda kitambo, Mwokozi wetu na atarudi, waliolala wafufuliwe, tuishi naye Bwana Yesu, hatutaona mauti tena.
Asubuhi uwe nasi, shinda nasi mchana kutwa, utulinde na usiku, basi sisi tutashukuru ikiwa tutasahau kawaida yetu binadamu. Neema yako itufundishe Yesu, tukushukuru nyakati zote. Asubuhi uwe nasi, shinda nasi mchana kutwa, utulinde na usiku, basi sisi tutashukuru ikiwa tutasahau kawaida yetu binadamu. Neema Kutwa, utulinde na usiku, basi sisi tutashukuru. Ikiwa tutasahau kawaida yetu binadamu, neema yako itufundishe Yesu, tukushukuru nyakati zote. Asubuhi uwe nasi, shinda nasi mchana kutwa, utulinde na usiku, basi sisi tutashukuru. Ikiwa tutasahau kawaida yetu binadamu, neema yako itufundishe Yesu, tukushukuru nyakati zote. Nilikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, nikafanya handaki kulizunguka pande zote, nikatoa mawe yake, nikapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, nikajenga mnara katikati yake, nikachimba shinikizo ndani yake. Nilikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, nikafanya handaki kulizunguka pande zote, nikatoa mawe yake, nikapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, nikajenga mnara katikati yake, nikachimba shinikizo ndani yake. Ni lipi nililopaswa kulitenda ambalo sikulitenda mimi katika shamba langu la mizabibu limenizalia mizabibu mwitu? Sikieni taifa langu Israeli, nitaondoa ulinzi wangu, mtachukuliwa mateka Babuloni ikiwa hamtatubu na kutii. Ni lipi nililopaswa kulitenda ambalo sikulitenda mimi katika shamba langu la mizabibu limenizalia mizabibu mwitu? Sikieni taifa langu Israeli, nitaondoa ulinzi wangu, mtachukuliwa mateka Babuloni ikiwa hamtatubu na kutii. Sikieni yale nitakayotenda kwenye shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa kabisa, litakanyagwa. Nitabomoa kuta zake, nami nitaliharibu, nalo litamea miiba na mbigili, mvua haitanyesha juu yake. Sikieni yale nitakayotenda kwenye shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa kabisa, litakanyagwa. Nitabomoa kuta zake, nami nitaliharibu, nalo litamea miiba na mbigili, mvua haitanyesha juu yake. Ni lipi nililopaswa kulitenda ambalo sikulitenda mimi katika shamba langu la mizabibu limenizalia mizabibu mwitu? Sikieni taifa langu Israeli, nitaondoa ulinzi wangu, mtachukuliwa mateka Babuloni ikiwa hamtatubu.
Tenda ambalo sikulitenda mimi katika shamba langu la mizabibu, limenizalia mizabibu mwitu. Sikieni taifa langu Israeli, nitaondoa ulinzi wangu, mtachukuliwa mateka Babiloni, ikiwa hamtatubu na kutii. Ni lipi nililopaswa kulitenda ambalo sikulitenda mimi katika shamba langu la mizabibu, limenizalia mizabibu mwitu. Sikieni taifa langu Israeli, nitaondoa ulinzi wangu, mtachukuliwa mateka Babiloni, ikiwa hamtatubu na kutii.
Anashangaa Masihi Yesu Kristo anapoangalia maisha yetu, sisi ni kama shamba hilo la mizabibu ambaye inazaa matunda ya mwitu. Yeye anashangaa, anajiuliza ni nini nitakalo litenda? Manake kama mkulima shupavu ametenda yote ambayo angefaa kuyafanya katika maisha yako ili uweze kuzaa matunda ambayo yatalika, ambayo yanapendeza, lakini mabovu tu ndio yanapatikana katika maisha yetu. Hivyo basi waimbaji hawa wanakuhimiza kwamba kama mkulima amefanya wajibu wake, hata nasi inapaswa tuweze kukubalika, tuweze kuzaa matunda mazuri, ama sivyo tutakatwa na kutupwa motoni. Wacha tuende katika pumziko fupi, mtazamaji usiondoke, manake tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu tuweze kuingia katika sehemu ya pili.
Tuchimbe Visima Turkana. Yes, we are on a mission to meet some of the dire needs of the people in Turkana. You may ask, why are we doing this? What is our motive? What exactly are we going to do in Turkana? Well, there's a well-known music program called SIFA that airs every Friday night at 8 p.m. on Hope Channel Kenya. This program has hosted many different choirs from all over East Africa. The program has been in existence for the past 10 years now. We have decided to thank God for this grand milestone by giving back to the community and helping those in need. The biggest problem the natives in Turkana face is lack of water. We hope to drill boreholes, conduct medical camps, and donate food in remote unentered regions within Turkana. We will also run an evangelistic series in Lodwar under the theme Lipo Tumaini during that period. We thank God that BMW, the county government, and North Rift Valley Field have agreed to partner with us to achieve this noble cause.
Sasa sisi tumekuja hapa kwa sababu tuko tayari. Unapotazama nyuma yangu ni eneo kame na tena tambarare, yaani eneo pana kabisa, na hapa lazima tuweze kuchimba kisima. Sasa tunakualika, manake tutakuwa hapa kuanzia Januari 18 hadi Februari tarehe 1. Kikosi cha Sifa na kikosi cha Hope Channel kitakita kambi katika eneo la Turkana, na katika eneo hili lote tutakuwa tunahubiri maeneo ya Kainuk, tutakuwa na sehemu maeneo ya Kakuma, sehemu ambayo nipo na Turkana kwa upana. Tunataka
Hitaji kubwa ambalo watu wa eneo hili la Naipekar wako nalo ni hitaji la vyakula na maji. Ningependa tu kukuhimiza mpenzi mtazamaji, wakati ambapo unakusanya chakula chako kidogo, uweze kuweka kitu kidogo kwa ajili ya watu wakazi wa sehemu hii.
So please, we are appealing to you as individual, we are appealing to you as a church, we are appealing to you as groups, for example, Finders, Adventist men, Adventist women, if we can come up as a group, even church choirs, and not only choirs, they are singing groups. You can also come up and sponsor at least one.
Join us by praying for this mission and by contributing any monetary support to the details displayed on your screen. Tuchimbe Visima Turkana. Come together, let's do God's work and make someone smile.
Tuimbe sifa.
Don't do it. I'm here to tell you that I will still worship you tomorrow. I'll still be there. You are still my God. Without specification, you can't proceed safely. So that you are going into marriage with already statements of forgiving your husband and your wife. And you say, when my husband does this mistake, can a creature claim to have always existed? This father is the father of your father and your father too. So our best bet in life is to work hard. The world without rules is untenable. Then do we need rules?
Tuimbe sifa.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili, mtazamaji. Nafurahi kwa sababu bila shaka umetenga muda wako, umetukubalia tuweze kukubariki na kipindi cha sifa katika sehemu ya pili. Nina waimbaji ambao wanatoka kanisa la Narok Central, kwaya ya kanisa ya Narok Central. Wachungaji, wazee wa kanisa na uongozi wote wa kanisa uliwapa ruhusa hawa waweze kuja kutubariki katika kipindi chetu, na tunawashukuru sana kwa nafasi hiyo ya kipekee. Kabla tuende mbali, hebu tazama taarifa hii.
Hujambo mtazamaji, leo hii tunaangazia kwaya ya Angaza kutoka nchini Kenya. Kwaya ya Angaza ilianzishwa mwaka wa 2011 mwezi Juni pale jijini Kisumu katika shule ya kiufundi ya Kisumu Polytechnic kupitia kikundi cha Waadventista pale chuoni. Waanzilishi walikuwa 10, wote wanafunzi pale chuoni. Hadi kufikia sasa kikundi hiki kimeongezeka maradufu, sasa hivi ikiwa ni mara mbili zaidi ya ilivyoanzishwa. Hii imesababishwa na uvutio wa kutaka kueneza Injili kwa kupitia nyimbo na kwa namna inayokubalika na waumini wa Kiadventista. Kwaya ya Angaza ina vibao 10 ambazo zapatikana kwenye mtandao wao wa YouTube. Kikundi hiki pia, tofauti na kujivunia hayo yote, wanao changamoto wanazozipitia. Changamoto ya kwanza ni kutaka kuwa sambamba na teknolojia, maana mambo yamebadilika. Ya pili ni kwamba kwa hali ya kibinadamu na ukawaida ya ubinadamu, wanakwaya hawa wamekuwa na mpito na hata kufanya wengine kuondoka kwenye kikundi hiki. Lakini kwa sasa wameweza kuongeza watu kwa nafasi zao ili kuhakikisha kwaya bado inazidi kueneza Injili. Licha ya changamoto hizo, Mungu amekuwa wa karibu na kikundi hiki, kwani hawajampoteza yeyote na wanazidi kuomba uwepo wake Maulana uzidi kukaa nao. Kwaya ya Angaza pia wameweza kushirikiana na kwaya zingine kwa kufanya mikutano ya uinjilisti na wamo katika harakati ya kuzidi kupanua miungano hayo. Maana hili ndilo jambo la maana kwa kikundi hiki, kueneza Injili. Kumbukumbu nzuri za kwaya hii ni pamoja na kufikia mwongo mmoja huku wakieneza Injili kupitia nyimbo zao. Kwaya hii wameweza kujisajili kama kikundi katika kanisa la Waadventista wa Ushindi ama ukipenda Victory jijini Kisumu. Wameweza kushirikiana na kanisa la Waadventista wa Soi pamoja na hayati Maurice Ojwang kwa wajibu wa taasisi na jamii pale Nyabondo ili kuweza kupeana huduma za bure za afya. Kikundi hiki kimeweza kushiriki pia kwenye mikutano ya hadhara ya City to City. Angaza Singers wamejulikana kwa nyimbo zao nzuri na utunzi bora. Baadhi ya nyimbo zao ambazo zimetamba ni pamoja na Katika Njia, Wema Wako, Tangu Mwanzo, Walivuka Bahari, Tukikuita Unaitika, Aishie Ndani Yangu, miongoni mwa mengine mengi. Kutoka kwetu hapa ni kuwatakia kila laheri katika huduma na kazi wanaoifanya katika shamba lake Mwenyezi Mungu.
Sitapoteza muda wako mpenzi mtazamaji, nataka niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo nne ambazo zimesalia. Baada ya nyimbo hizi nne, wana ushuhuda.
Kuna mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu anatenda katika maisha yao ambayo wakigusia pengine itaweza kukugusa hata nawe uweze kuona mkono huo wa Bwana katika maisha yako. Hivyo basi kwa sasa niruhusu niwape nafasi watupe nyimbo hizo nne, alafu tukutane baadaye kidogo.
Kisha nikamwona mnyama akitokea baharini, mwenye pembe 10 na vichwa 7, juu ya zile pembe vilema 10. Nikatazama vichwa nikaona majina ya kumshukuru Mungu. Mnyama kapewa uwezo wote, ili kila mmoja amsujudu. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na jamaa. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kisha nikamwona mnyama akitokea baharini, mwenye pembe 10 na vichwa 7, juu ya zile pembe vilema 10. Nikatazama vichwa nikaona majina ya kumshukuru Mungu. Mnyama kapewa uwezo wote, ili kila mmoja amsujudu. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na jamaa. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Nikasikia sauti ikisema, msimsujudu mnyama na sanamu yake, wala msipokee chapa yake katika mikono yenu na katika nyuso zenu. Mcheni Mungu na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Nikasikia sauti ikisema, msimsujudu mnyama na sanamu yake, wala msipokee chapa yake katika mikono yenu na katika nyuso zenu. Mcheni Mungu na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Tena nikamwona mnyama akitokea katika nchi, naye alikuwa nazo pembe mbili, mifano wake mwana kondoo. Ajabu huyu hujawa na kiburi na kunena kama mnyama wa kwanza, hufanya dunia na wakao wamsujudie mnyama wa kwanza. Naye hufanya ishara kubwa sana, hata hufanya moto kushuka chini. Sasa hapa ndipo penye subira ya watakatifu kumcha Mungu. Tena nikamwona mnyama akitokea katika nchi, naye alikuwa nazo pembe mbili, mifano wake mwana kondoo. Ajabu huyu hujawa na kiburi na kunena kama mnyama wa kwanza, hufanya dunia na wakao wamsujudie mnyama wa kwanza. Naye hufanya ishara kubwa sana, hata hufanya moto kushuka chini. Sasa hapa ndipo penye subira ya watakatifu kumcha Mungu.
Nikasikia sauti ikisema, msimsujudu mnyama na sanamu yake, Wala msipokee chapa yake katika mikono yenu na katika nyuso zenu. Mcheni Mungu na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Nikasikia sauti ikisema, msimsujudu mnyama na sanamu yake, wala msipokee chapa yake katika mikono yenu na katika nyuso zenu. Mcheni Mungu na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Nikasikia sauti ikisema, msimsujudu mnyama na sanamu yake, wala msipokee chapa yake katika mikono yenu na katika nyuso zenu. Mcheni Mungu na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Nikasikia sauti ikisema, msimsujudu mnyama na sanamu yake, wala msipokee chapa yake katika mikono yenu na katika nyuso zenu. Mcheni Mungu na kumtukuza yeye, maana saa ya hukumu imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Msifadhaike mioyoni, amini Baba nami niamini. Niliyetumwa niwaokoe, nikatimize ukombozi wenu. Na sasa naenda zangu mbinguni kwa Baba yangu. Ahadi yangu nawapeni, mimi nitakuja tena. Kama kweli mwanipenda, amini ninenayo kwa kinywa changu, shikeni amri zangu zote. Msifadhaike mioyoni, amini Baba nami niamini. Niliyetumwa niwaokoe, nikatimize ukombozi wenu. Na sasa naenda zangu mbinguni kwa Baba yangu. Ahadi yangu nawapeni, mimi nitakuja tena. Kama kweli mwanipenda, amini ninenayo kwa kinywa changu, shikeni amri zangu zote. Nami nitamwomba Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu, atakuwa mfariji, msaidizi, akae nanyi milele zote. Naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo, mshiriki raha ya milele, nchi nzuri ajabu. Nami nitamwomba Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu, atakuwa mfariji, msaidizi, akae nanyi milele zote. Naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo, mshiriki raha ya milele, nchi nzuri ajabu. Natamani Yerusalemi, makao Yesu ameniandalia. Mandhari yake yapendeza, na njia Pale mbingu mpya, nchi mpya, mahali pasipo mateso na magonjwa wala kifo. Fanya hima uwe pale, tuketi na Yesu kwenye meza moja, tusifu haleluya, amina. Natamani Yerusalemi, makao Yesu ameniandalia. Mandhari yake yapendeza na njia zake zote za lulu. Kwa nini ukose pale? Mbingu mpya, nchi mpya, mahali pasipo mateso na magonjwa wala kifo. Fanya hima uwe pale, tuketi na Yesu kwenye meza moja, tusifu haleluya, amina. Nami nitamwomba Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu, atakuwa mfariji, msaidizi, akae nanyi milele zote. Naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo, mshiriki raha ya milele, nchi nzuri ajabu. Nami nitamwomba Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu, atakuwa mfariji, msaidizi, akae nanyi milele zote. Naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo, mshiriki raha ya milele, nchi nzuri ajabu. Nami nitamwomba Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu, atakuwa mfariji, msaidizi, akae nanyi milele zote. Naenda kuandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo, mshiriki raha ya milele, nchi nzuri ajabu.
Wana wa Israeli walipotoka jangwani kuelekea Kanaani, walikumbana na matatizo mengi sana pale njiani. Walianza kumlalamikia Musa, mbona umetutoa utumwani tulipokuwa tukiteswa na kufanya kazi, lakini bado tulipata chakula. Wana wa Israeli walipotoka jangwani kuelekea Kanaani, walikumbana na matatizo mengi sana pale njiani. Walianza kumlalamikia Musa, mbona umetutoa utumwani tulipokuwa tukiteswa na kufanya kazi, lakini bado tulipata chakula. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Farao alianza safari na watu wake kuwafuata Waisraeli. Walikimbia karibu kukutana nao, wakaingia baharini, walizama na kupoteza maisha yao. Kweli Mungu wetu ni wa Musa miujiza, wana wa Israeli wanashukuru. Farao alianza safari na watu wake kuwafuata Waisraeli, walikimbia karibu kukutana nao, wakaingia baharini, walizama na kupoteza maisha yao. Kweli Mungu wetu ni wa ajabu, alimfanyia Musa miujiza, wana wa Israeli wanashukuru. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Una nini mkononi utumie kuokoa watu wangu? Musa, chapa maji waweze kuvuka bahari ya Shamu. Kule ng'ambo kuna amani na furaha tele. Simama utetee imani yako, ewe mjoli, mtumishi wangu, maana mimi Bwana nimenena, itafika wakati utanyamaza kimya, hautaweza kusimama tena. Simama utetee imani yako, ewe mjoli, mtumishi wangu, maana mimi Bwana nimenena, itafika wakati utanyamaza kimya, hautaweza kusimama tena. Usizembe tu, uko pale kwenye sitara ya moyo, ukiyasubiri mambo ya kesho, kesho, kesho hujui. Tumika kwa Bwana, majira yaja, hautakuwa na nguvu tena. Usizembe tu, uko pale kwenye sitara ya moyo, ukiyasubiri mambo ya kesho, kesho, kesho hujui. Tumika kwa Bwana, majira yaja, hautakuwa na nguvu tena. Kabla Sema sina furaha katika haya, mtumishi wangu, maana mimi Bwana nimenena, siku za nuru mwezi hutiwa giza, hautaweza kuona tena. Kabla hujasema sina furaha katika haya, mtumishi wangu, maana mimi Bwana nimenena, siku za nuru mwezi hutiwa giza, hautaweza kuona tena. Usizembe, uko pale kwenye sitara ya moyo, ukiyasubiri mambo ya kesho, kesho yako hujui. Tumika kwa Bwana, majira yaja, hautakuwa na nguvu tena. Usizembe, uko pale kwenye sitara ya moyo, ukiyasubiri mambo ya kesho, kesho yako hujui. Tumika kwa Bwana, majira yaja, hautakuwa na nguvu tena. Usizembe, uko pale kwenye sitara ya moyo, ukiyasubiri mambo ya kesho, kesho yako hujui. Tumika kwa Bwana, majira yaja, hautakuwa na nguvu tena. Usizembe, uko pale kwenye sitara ya moyo, ukiyasubiri mambo ya kesho, kesho yako hujui. Tumika kwa Bwana, majira yaja, hautakuwa na nguvu tena.
Wametupa nyimbo 9 ambazo zimetubariki. Muda mwafaka sisi kuweza kutamatisha kipindi chetu siku hii ya leo, lakini kabla niondoke, naomba kwamba niweze kupata ushuhuda kutoka kwao. Ni mambo yapi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kufanya katika maisha yao? Manake tukimuimbia naye pia anatenda. Manake anasema wewe ukishughulika na mambo yangu, mimi nitashughulika na mambo yako. Yeye anashughulika na mambo yetu, na pia ni vizuri tuweze kumshukuru anapotutendea mambo makuu. Acha nikusimamishe pengine ujitambulishe, alafu tuambie ni mambo yapi ambayo Mungu amefanya kwa maisha yako.
Kwa majina naitwa John Ratemo. Ni elder wa kanisa la Narok Central na pia ni mmoja wa wanakwaya hii.
Mungu amefanya nini?
Ningependa kutoa ushuhuda wangu kushukuru Mungu kwa mambo ambayo amenitendea. And I flash back to the year 2014 ambapo nahesabu kuwa mwaka ambao ulikuwa mgumu kidogo kwangu. Kwa mambo mengi ambayo nilipata kwamba hayajaenda sawa kulingana na mipangilio yangu kama binadamu. Mimi ni mwanabiashara, mwanafamasia, niko na duka la dawa. Katika mwaka huo niliweza kujaribiwa mara mbili, ya kwamba niliibiwa 2 times. Ya kwanza ilikuwa mwenye nilikuwa nimeachia kazi, watu wakaja wakamnyang'anya pesa na mambo mengine.
Aliumia ama Mwenyezi Mungu alimlinda?
Mwenyezi Mungu alimlinda, hawakumguza.
Hawakumdhuru.
And then the second time ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa Disemba mwaka huo. Ninaikumbuka sana sababu nilikuwa nimeoa tarehe 28 mwezi huo mwaka huo. Kwa hivyo I was one day old in a marriage. Nikiwa nyumbani tushamaliza sherehe ya siku hiyo, tumeamkia kesho yake tena nikaarifiwa ya kwamba the same shop pia imeweza kuibiwa the second time. Nikawa na mawazo sana nikiwa nyumbani.
Na ndio umeoa.
Na ndio nimeoa.
Unahitaji pesa ya familia.
Na hata nataka kwenda honeymoon.
Hii ilikuwa majaribu kweli.
Hata nataka kwenda honeymoon.
Unataka honeymoon na mali imeenda kwa duka.
Ndio hiyo imeharibika. Nikiwa nyumbani nikapigiwa simu, so I had to stop other things. Nisafiri, kwetu ni Kisii na mimi nakaa Narok. So nikasafiri the following day tarehe 30th ili kushughulikia hayo. Katika mwaka huo tena nilikuwa nimejaribu ukulima. Pale ni bahati nasibu.
Ayubu, naona maisha yako ni kama ya Ayubu. Baada ya moja baada ya nyingine.
So the same year pia tulikuwa tumejaribu kulima na ndugu yangu, so tukachukua around 10 acres, tukalima mahindi ikatoka vizuri, tukasema hii mwaka tutaonekaniwa. Lakini kiangazi ikakuja baadaye ikaanguka nayo. So ule ukulima Na kila kitu ambacho tuliinvest pale kikaenda.
Mhm.
Ninaleta hii testimony kwa sababu ya elder mmoja ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Elder Aran Arandi.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka nikimuapproach na kumwelezea haya masaibu yote.
Mhm.
So nilipomwelezea, aliniambia tuombe. Na yale maneno ambayo aliyatumia, baadhi ya maneno ambayo aliyatumia niliyaandika mahali.
Mhm. Ikawa unaitumia baadaye.
Sikujua nitaitumia baadaye, lakini nilisema acha niandike, pengine nitakuwa ninarudi pale nikiwa na shida.
Mhm. Kwa ufupi tu manake muda umekwisha.
Asante. So maneno hayo ni yenye ambayo tumeweka katika wimbo ambao umesema Baba Yetu wa Mbinguni.
Mhm.
Aswa maneno ambayo niliandika yako katika chorus ambayo inasema asubuhi uwe nasi, shinda nasi mchana, usiku pia utulinde.
Mhm. Kweli.
Na utukumbushe kusema asante ama kushukuru. Ikiwa tutasahau, sisi ni binadamu.
Mhm. Mhm.
Tukumbushe tena, neema yako itukumbushe tena kushukuru siku nyingine.
Wimbo mzuri sana, nimeusikia nikiwa pale kando nikashangaa uvuvio huo, kumbe inatokana na ile ushuhuda mambo ambayo Mwenyezi Mungu amefanya kwa maisha yako.
Changamoto ambazo tulipitia.
Asante sana. Wacha nisikie kutoka kwa huyu mami kidogo dakika moja alafu tumalize.
Asante.
Stephanie, nipe muda manake sioni nimebakisha dakika ngapi hapa. Lakini mami, kwa ufupi tu ukiangalia pale mbele ushuhuda wako ni gani?
Mimi shuhuda yangu,
Endelea tu, iko sawa, iko sawa.
mimi naitwa Veronica Sega, namshukuru Mungu.
Mm.
Mimi ni mwanakwaya wa Narok.
Mhm.
Mimi napenda uimbaji sana na mimi situmiagi kopi yoyote.
Mhm.
Mungu amenipa kopi ya akili, ninaimbaga hivyo, lakini hata kama ni mpya mimi nashika, lakini nashukuru Mungu wangu kwa vile amenitoa mbali, kwa sababu nimeteseka muda mingi.
Mhm. Ikikuja ina stick. Mhm. Mhm.
Mimi ni mayatima, mimi ni mjane, lakini Mungu mahali amenitoa, amenitoa mahali kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimezama kwenye mto, sikuona kama Mungu nilikuwa nimesema sasa mimi nimeenda, lakini nilikuwa nimeenda kuchota maji.
Ulikuwa ukivuka mto? Aha.
Sasa mtungi kagaragara kwenda mtoni,
Kugaragara ndio nini mami?
Ilipenduka hivi,
Ikaibi hiyo.
ikaenda kwa mto. Sasa kwenda kwa mto, sasa mimi nikasema kwa sababu hapa sio deep, ngoja nifuate.
Wacha nifuate.
Sasa mimi kufuata, nilishukuru Mungu kwa sababu si kwenda na kichwa.
Mhm. Mhm.
Mungu alinishukua juu, nikalala juu ya maji.
Wewe pia ukapata ukifuata maji, wewe pia ukaanza kugaragara.
Sasa sikugaragara, nililala flat juu kama venye uko kwa kitanda.
Aweka mic hapa.
Sasa mimi nikashukuru Mungu, nikamwambia Mungu wangu, tazama sina mtu ya kuniokoa, ila wewe tu uniokoe, angalau nikutukuse kwa nyimbo zangu, nikushukuru.
Na ndio maana unamwimbia mpaka wa leo.
Lakini aliniokoa, lakini akaniokoa, akanibadilisha, akanifanya mpya, nikamtumikia. Baada ya hapo Mungu akanisaidia, sikuwa na mahali ya kuishi, lakini Mungu amenisaidia akanibariki na mahali ya kuishi.
Asante, asante mami.
Ni haya tu, na Mungu awabariki.
Asante sana mtazamaji, amesema vizuri. Mwenyezi Mungu amesimama pamoja naye licha ya kwamba amekuwa na changamoto katika maisha yake na yule ndugu ambaye ametangulia. Unaona kweli kwamba Mungu yuko pamoja nasi licha ya kwamba kuna matatizo ya hapa na pale, lakini anasimama pamoja nasi. Inatupa sababu haswa ya sisi kuweza kumsifu, ndiposa wanamsifu kwa nyimbo. Wacha tumalizie hapa kwa leo. Tunashukuru sana haswa uongozi wa kanisa la Narok Central. Ndio hiyo. Uongozi wa kanisa, mchungaji na wale wote kwa kuwaruhusu hawa waimbaji kuweza kuja na kutubariki kwa nyimbo zao. Tukutane basi wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo tuweze kukuletea kipindi kingine kizuri kitakachokubariki. Mimi nakuacha na wimbo wao mmoja waweze kugaragara na huo wimbo tunapofunga kipindi chetu. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.
Pressing the battle in Jesus' name, a victory to win. Raising the banner of truth and love, of peace, of vice and sin. Onward the soldiers in bright array, marching, yes, marching from day to day. Trump, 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 trump the victory to win, to win. Trump, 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 trump the victory to win. Trump, From day to day, triumph, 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 triumph the victory to win, to win. Pressing the battle in Jesus' name, the victory is sure. Jesus, our leader in this great fight, will to the end endure. He will lead faithfully in the way, where is sure victory every day. Triumph, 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 triumph the victory to win, to win. Triumph, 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 triumph the victory to win. Triumph, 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 triumph of fields of vice and sin. Onward the soldiers in bright array, marching, yes, marching from day to day. Triumph, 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 triumph the victory to win, to win. Pressing the battle in Jesus' name till victory is won. Showing the world that the Father's will must be on earth be done. Showing the wicked in vain the fight against the great leader of truth and right. Triumph, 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 triumph the victory to win, to win. Triumph, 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 triumph the victory to win. Triumph, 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 triumph of fields of vice and sin. Onward the soldiers in bright array, marching, yes, marching from day to day. Triumph, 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 triumph the victory to win, to win. Triumph, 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 triumph the victory to win. Triumph, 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 triumph of fields of vice and sin. Onward the soldiers in bright array, marching, yes, marching from day to